Mtazamaji wa PMTV, karibu sana kwenye kipindi maalum, sehemu ambayo hii hapa tunakaa na mgeni wetu ambaye tuko naye tukijadili mambo mawili matatu kuhusiana na mpira wa miguu, kuhusiana na vitu vingine vyote ambavyo vinakuwa inaendelea. Lakini leo hii tumepata ugeni kutoka Morogoro, mji kasoro bahari. Kule ambapo ukisema Morogoro kuna vipaji vingi vya soka sana ambavyo vimetokea kule. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa unafahamu kuna majina ambayo yana click sasa hivi kichwani mwako. Basi hiyo ndo tunakuja kuizungumza hapa, lakini tunakuja kuzungumza zaidi na kiongozi wa Moro Kids, sehemu ambapo wamepita mastaa wengi sana wa mpira mguu ambao mpaka sasa hivi wengine wanaendelea kukipiga na kuendelea kufanya vizuri kwenye ligi yetu ya hapa nyumbani. Nipo na Michael Kwembe. Ni Michael lakini sio Michael Masai. Kwema, lakini uko vizuri?
Kwema, niko vizuri dada.
Karibu sana PMTV Michael. Mimi nimefurahi kukuona.
Asante sana, asante sana. Nami pia nafurahi kufika hapa.
Ayubu Mgando, uko fresh?
Naam. Niko vizuri.
Uko vizuri?
Chuma cha pua, Mjerumani.
Wewe ndo kule nyumbani bwana?
Na nilikuwa tunakumbushana hapa baadhi ya watu ambao nishawahi kucheza nao walikuwa wamepita pita pale kwenye ile timu ya Moro Kids, kwa sababu kwa Morogoro nzima ili uweze kutoboa kwenye mpira ni lazima upite Moro Kids.
Okay.
Yes, na hata kwenye ligi ambazo mbalimbali mimi nilikuwa nikishiriki viwanja vya Sabasaba kule Mwele shule ya msingi. Kuna uwanja mmoja upo karibu na stendi ya Morogoro ya mabasi ile kubwa ya kwenda mikoani unaitwa Shujaa. Hivyo ndo viwanja ambavyo vikubwa, ligi zikiwekwa kwenye hivyo viwanja kweli Morogoro inachafuka.
Ujue hiyo ligi kweli hiyo.
Kwa hiyo wachezaji kama kina Salum Machaku walikuwa wanapita, kina Jamal Mnyate wamepita pale.
Okay.
Yes, kwa hata kina Shiza Kichuya. Last time nikiwa Morogoro 2019-20, Shiza Kichuya alikuja kuita wale wachezaji wenzio wa zamani wakacheza mechi yao pale kwa ajili ya kumsaidia. Kuna mchezaji mmoja alipita Moro Kids lakini alipataga matatizo. Kwa Shiza akaita ile mechi na mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walishiriki. So Morogoro ni nyumbani, Moro Kids ni nyumbani.
Nakumbuka hata mwaka jana pia, hata mwaka jana kwenye michuano ile ya ndondo Kichuya alicheza pia kwa timu ambayo inatoka Morogoro.
Yes.
Alichezea akashiriki vizuri kabisa, yani timu huwa inatoka kule Morogoro na kuja kukutana nao.
Yeah. So Moro Kids, yani unaponiambia Moro Kids, yani ni timu ambayo ama ni kituo ambacho kuna baadhi ya wachezaji ambao nina mahusiano nao.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi naomba tuanzie hapa. Katibu kwanza.
Ndio.
Katibu kama katibu.
Karibu karibu.
Hebu tupe historia kidogo ya Moro Kids. Tukumbushe, mwingine anaweza kaa hiki ndo kitu kipya, au mwingine anasema okay, kumbe Moro Kids bado ipo, au mwingine anafikiria ni wapi ambacho sasa hivi inafanya sasa hivi. Tupe historia kidogo na kitu ambacho inafanya mpaka sasa hivi Moro Kids.
Moro Kids ni kituo ambacho kiko mkoani Morogoro. Kimeanza shughuli zake za kujihusisha na shughuli zake za ufundishaji mpira takriban miaka 25 iliyopita. Na ni kituo ambacho kimezalisha namba kubwa ya wachezaji ambao wametumikia vilabu mbalimbali vya ligi kuu, lakini pia timu za taifa, senior team na timu za vijana kwa maana ya Ngorongoro Heroes na Serengeti Boys.
Okay.
Kama alivyosema Ayubu, Moro Kids ni kituo ambacho kiko Morogoro mjini, kinafanya shughuli zake pale. Na hivyo viwanja vilikuwa vitaja Ayubu ni viwanja familia kabisa kabisa kwa mtu wa Morogoro, kwa sababu ametokea Morogoro, amekaa vibandani.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua vizuri vizuri Morogoro. Mafanikio ya kituo kwa miaka hii 25, kituo kimeweza kutoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya mpira wa nchi yetu.
Okay.
Imeweza kusaidia vijana ambao wamepata maisha, wamepata ajira kupitia mpira. Ajira za moja kwa moja, kwa maana hiyo wanaocheza mpira, lakini wako wamepata nafasi sehemu zingine kutokana na mpira.
Yeah.
Wako watu wako majeshini, walianzia Moro Kids tu, Moro Kids ikawatengeneza, wakawa wamekwenda huko kina Isangao, wako ni namba kubwa.
Moro Kids. Okay. Namba kubwa. Hebu tukumbushe pia majina, au ulikuwa bado unatuelezea historia?
Majina nilikuwa naelekea huko, kutaja majina ya walau ya nyota wachache ambao wamepita kituoni.
Au ulikuwa unaelekea huko? Okay. Mtu akisikia tu Moro Kids asije akaichukulia kiwepesi wepesi.
Kawaida. Moro Kids kwa haraka haraka imezalisha wachezaji wafuatao. Yuko Juma Abdu ambaye amecheza kwa mafanikio tu Simba, Yanga, lakini pia amecheza timu ya taifa. Shomari Kapombe, Mzamiru Yasini, Shiza Kichuya, Salim Mbonde, Dickson Jobu, Kibwana Shomari, Nixon Kibabage. Kwa hiyo ni namba kubwa, ni namba kubwa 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 sana. Edward Christopher.
Yani si namba tuna majina ni makubwa.
Ni majina makubwa, ni namba kubwa na majina makubwa.
Makubwa.
ambayo yamechangia kwa miaka, naweza kusema kwa miaka 10, 15 ya nyuma, hakuna timu ya taifa iitwe kusiwe na mchezaji mmoja au wawili
Wa Moro Kids.
Wa Moro Kids, okay.
wa Moro Kids. Hakuna. Kwa miaka 10 nyuma ukifuatilia kila uhitaji wa national team lazima utakuta kuna mchezaji.
Siri ni nini hasa ya kuzalisha vipaji hivi ambavyo ni vikubwa ambavyo vinaendelea kusikika mpaka leo hii wengine?
Siri ni kujitolea, siri ni kujitolea na kujituma tu. Moro Kids imeanzishwa na watu wa kawaida kabisa, imeanzishwa na watu wa kawaida, imeendeshwa na watu wa kawaida, viongozi wa kawaida, mwenyekiti mzee Ildefonse Magari, mkurugenzi Profesa Madundo Mtambo, mratibu Rajab Kindagule. Imeanza na walimu wa kawaida kabisa kina Hussein Mau, Yahaya Berini, Alan Sigo. Kwa hiyo ni kituo ambacho kilikuwa na watu ambao walikuwa na ndoto, mapenzi na maono. Kujitoa kwao, kujituma kwao ndio kumewawezesha, au ndio naweza kusema siri ya
Okay.
Na just hapo amemtaja Profesa Madundo kwa sababu huyu ni profesa wa chuo kikuu cha kilimo Tanzania, SUA pale.
ushindi.
Kwa hiyo yeye ni profesa pale, lakini ni mtu ambaye anapenda sana mpira kiasi kwamba hata mimi nikirudi Morogoro leo hii mimi naenda kucheza timu ya maveteran SUA kwa sababu ya profesa.
Okay. Ah. Okay.
Na yeye amecheza mpira pia, amecheza mpira kwa level kubwa tu, kwa madaraja makubwa tu Tanzania hapa na timu ya
Yeah.
Okay.
taifa pia.
Sasa mi nataka uniambie kitu kimoja. Sasa hivi tunavyoizungumza Moro Kids, hivi kwanza inapokea wakazi wa Morogoro pekee au yeyote yule atakayefika pale akajisajili anapokelewa?
Mwanzo ilikuwa ni kwa ajili ya wakazi wa Morogoro tu kulingana na mazingira kwa wakati huo.
Oh, kwa ilikuwa ni Morogoro pekee.
Lakini sasa hamasa ni kubwa ya mpira. Mtu anaposikia hizi milioni, mtu analipa milioni 20, milioni 15, wazazi wanahamasika, wanavutiwa, walau watoto wao waende huko kwenye mpira.
Wanavutiwa.
Kwa hiyo kwa sasa kutokana na mahitaji ya mpira tunapokea watu hata kutoka nje ya mkoa wa Morogoro.
Okay. Okay.
Hivi kuna mahusiano gani kati ya Mtibwa na Moro Kids? Kwa sababu karibia hii miaka 10 ya hivi karibuni biashara ambayo Mtibwa walikuwa wakiifanya, products zote zilikuwa zinatoka Moro Kids. Tukiangalia wakina Shiza wametoka pale na Mzamiru wameondoka. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Mo Ibrahim, japokuwa hakukaa sana, wamepita pale. Kuna mahusiano gani kati ya Mtibwa na Moro Kids? Na je, wakati biashara hizi Mtibwa anazifanya, kuna kiasi chochote Moro Kids nao wananufaika ama Mtibwa huwa wanafumba macho na kusahau sehemu ambao wanaenda kuchukua products ambazo zinaisaidia timu?
Okay, mahusiano ya Moro Kids na Mtibwa ni mahusiano ya kihistoria. Mtibwa ni watu ambao wana imani au wanaamini katika soka la vijana, na sisi tuna vijana. Kwa hiyo mwanzo mahusiano kati ya Jamal Baisa, tuseme Mtibwa tu kiujumla, na viongozi wa Moro Kids yalitengeneza hiyo chemistry na ambayo imerithiwa, ipo inaendelea hata sasa. Na Moro Kids tunanufaika kutoka Mtibwa. Mtibwa ni yani watu ambao wanaelewa, wanatambua juhudi ambazo sisi tunazifanya. Ni watu ambao wanaelewa kuwa haki gani sisi tunatakiwa tupate. Kwa hiyo Mtibwa hawana shida, hawafumbi macho, wako wazi muda wote, na ushirikiano ni mzuri, ni ushirikiano wenye kupata pande zote mbili. Ndio maana unaona mpaka leo ushirikiano upo.
Kwa Mtibwa kwa wenyewe pia kuwa na kituo ambacho kinazalisha vijana haijawapa changamoto yoyote kwa upande wenu?
No, haijatupa changamoto kwa sababu kwanza wenzetu wao wako juu kidaraja, wao wako juu, wao wanacheza Premier League na wanachukua wachezaji kutoka kwetu. Kwa hiyo haiwezi kuwa changamoto kwa sababu kama wanakuwa na wachezaji 30 kambini, kwa na wachezaji 10 kutoka Moro Kids, hiyo sio changamoto, si kwetu ni fursa. Kwa hiyo sisi hatuwachukulii Mtibwa kama watu wanatupa changamoto, bali tunachukulia kama fursa kwetu sisi.
Okay. Okay. Tulizungumze tukio kubwa ambalo Moro Kids leo hii linawafanya mkasema hebu wana PMTV wanatakiwa wafahamu nini ambacho tunataka kukifanya Moro Kids.
Kama nilivyosema mwanzo kuwa ni kituo kikongwe cha muda mrefu na tuna hafla ya kuadhimisha miaka 25 toka kuanza shughuli zetu za mpira. Na hafla hiyo imepangwa kufanyika tarehe 23 kwa maana ya Ijumaa inayokuja katika uwanja wa Sabasaba. Ni hafla ambayo itakuwa imegawanyika katika namna mbili za kufanyika. Namna ya kwanza ni kufanyika michezo kwa maana ya uwanjani, Lakini namna ya pili ni kufanyika hafla fupi ya ukumbini kwa ajili ya kutoa tuzo kwa hawa wachezaji ambao wamepita Moro Kids na wameweza kufanya vizuri kuwakilisha katika timu za taifa senior na hizi junior, kwa maana Ngorongoro na Serengeti Boys. Kwa wale vijana wote waliopita kwenye timu, wamepita Moro Kids wakacheza timu za taifa, wote watapewa tuzo.
Okay, wote watapewa tuzo.
Wote watapewa tuzo. Na hii kuhusu mchezo wa mchana ni mchezo ambao utafanyika katika uwanja Sabasaba.
Na itakuwa ni mchezo wa mpira miguu tu pekee yake.
Mchezo wa mpira miguu tu, na utahusisha Moro Kids All Stars dhidi ya Moro All Star. Morogoro ni mkoa wa vipaji na sio kwamba vipaji vyote vinavyotoka Morogoro vimetoka Moro Kids. Tunajua wako wachezaji ambao wanacheza mpira katika madaraja makubwa wanatokea Morogoro lakini hawajapita Moro Kids.
Hawajapita Moro Kids.
Ehe, kwa hiyo hawa mastaa waliopita Moro Kids na hawa mastaa ambao hawajapita Moro Kids watacheza mechi
Ambao hawajapita Moro Kids. Lakini waliotokea Morogoro.
Wanatokea Morogoro. Pia tumealika hata wale ambao wanaweza kuwa wametokea nje ya Morogoro, tumealika, tunasubiria tu confirmation. Nafikiri pia watakuwepo kwa sababu wako watu hawajatokea Morogoro pase, lakini wamepita Morogoro. Morogoro kumekuwa na timu nyingi, Mawenzi. Kwa hiyo wamepita Morogoro, wamekuwa na mahusiano na watu wa Morogoro, tumewaalika pia na wao watakuja.
Mgeni rasmi atakuwa ni nani kwenye tukio hilo?
Mgeni rasmi tumetuma maombi ya ugeni rasmi kutoka kupeleka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunategemea mkuu wa mkoa wa Morogoro ndio atakuwa mgeni rasmi katika hilo tukio
Ndio anakuwa mgeni rasmi kwenye tukio. Okay, sawa. Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Hivi karibuni Moro Kids, yani tunaizungumza Moro Kids ambayo ukilinganisha miaka 5 10 nyuma tofauti na sasa hivi. Zamani ilikuwa inasikika sana, ilikuwa inasifika sana. Ni kipi ambacho mtakifanya sasa kuhakikisha mnairejesha ile Moro Kids ambayo ilikuwa inazalisha vipaji vikubwa na majina makubwa ambayo mpaka leo hii tunaendelea kuyasikia?
Moro Kids kwanza inazalisha vipaji mpaka sasa. Uzuri, sisi tunaita uzuri. Kuwa sasa hamasa ya mpira imekuwa kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo sio kwamba Moro Kids imefifia, hapana. Moro Kids ipo inazalisha vipaji, lakini kila eneo, kila mkoa, kila wilaya sasa hivi ukienda utakuta kuna hizi centers. Kitu ambacho sisi kwetu ni safi, tunajivunia. Tunafanyaje sasa kwenda mbele?
Sababu academy sasa hivi kweli zimekuwa nyingi.
Zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo sisi tuna innovation mpya, tuna jambo jipya ambalo tunakuja nalo. Moro Kids ni project. Kwa hiyo tunahamia upande wa pili au hatua ya pili ya project yetu. Naweza nikakwambia au nimekwambia hapo, kwa hiyo miaka 25 hiyo namba ya wachezaji ambao tumewakuza sisi umeiona. Wapo wachezaji, nitatolea mfano Salim Bonde, nitatolea mfano Gerard Mdamu. Hawa career zao za mpira zimesimama kutokana na injuries. Lakini wako wachezaji ambao kwa hali ya kawaida tukiangalia kwa mazingira ni watu ambao wanaelekea kumaliza career zao. Wanafanyaje nini maisha baada ya kumaliza career zao? Ndio hapo sisi tumekuja na wazo la kuanzisha darasa maalum la kuwaandaa hawa wachezaji kuja ku take over au maisha yao baada ya kumaliza kucheza yanakuwaje. Kwa tumeandaa darasa maalum kwa ajili ya coaching, lakini pia kwa ajili ya uongozi. Tunataka hawa wanapomaliza kucheza mpira basi waje kuwa walimu wa mpira, waje kuwa viongozi kwenye vilabu, wawe viongozi Moro Kids, wawe viongozi kwenye academy zingine. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato huo, na hata hiyo hafla ambayo itafanyika hiyo jioni ni jambo ambalo tutalicommunicate pale na kulitengenezea mpango mkakati pale ili hawa vijana walau kila mwaka tuweze kuwa tunaandaa kozi ya coaching kuanzia grassroots walau kwa vijana 20, 25. Kitu ambacho kitasaidia kuwaweka wao tayari kupokea majukumu mapya.
Yeah, sana. Kitasaidia kweli. Hivi kuna namna yoyote mnapata faida kwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi wanachezea kwenye hivi vilabu, let's say ligi kuu, wanacheza kwenye vilabu tofauti tofauti? Yaani bado mnanufaika nao?
Tunanufaika nao.
Tunaingia kwenye masuala ya kimkataba sasa. Yaani kwamba kipindi ambacho tangu mnawalea kwenye akademi yenu mpaka mnawatoa kuwapeleka kwenye vilabu, kuwauza, kuwapeleka huko na huko, kuna sehemu ambapo mlikubaliana kwamba huyu atakapoenda huko basi Moro Kids kuna namna tuendelee kunufaika na zao letu ambao sisi tumelea.
Kimkataba. Yeah, nasema tunanufaika kwa sababu ili soka mpira wa miguu unaongozwa na kanuni. Na kanuni za mpira katika Level hiyo au swali lako hilo ziko wazi tu, zinaeleza wazi kanuni za FIFA, zinaeleza wazi kuhusu training compensation na solidarity mechanism. Ni vitu ambavyo vinaelezwa kwenye kanuni za FIFA. Na kwa hiyo kuna implementation hiyo kupitia kanuni, lakini pia kuna implementation kupitia vilabu.
Okay.
Sisi tunamchukua mchezaji tunampeleka Mtibwa. Mtibwa ni waungwana, tunakaa nao chini, tunamchukua mchezaji huyu, tutakapokuja kumuuza asilimia fulani ya mauzo ambayo tutayapata kutoka kwa mchezaji tutayaleta kwenu. Na ni kitu ambacho wanafanya Mtibwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo katika hili pamoja na kanuni, lakini pia uelewa wa Mtibwa umekuwa uko vizuri, na ni kitu ambacho
Umekuwa uko vizuri. Na inaonekana ni Mtibwa pekee ndio ambao mko na ushirikiano mzuri wa kuwauzia wachezaji.
kwa sababu ndo wanaoamini kwa miaka mingi wamekuwa wao ndo wanaamini.
Yeah. Sababu mko pale mnaelewa wote, mnaishi kwa pamoja, kwa hiyo wanawaona wanapokua kwa
Sasa wanakuja wanaona
Na kwa mfano mzuri ni recently ni Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari
pamoja. Kibwana.
na Abu Msheri pia.
na Abu Msheri, kwa sababu hata Dickson Job kipindi ambacho anamaliza shule form 4, kuna mdogo wangu, yani rafiki yangu ana mdogo wake walikuwa wanacheza timu moja.
Yeah. Okay.
So ndio maana nikashangaa kuona Dickson Job vipi yuko Mtibwa na timu ya taifa ya vijana. I was like okay, kumbe huyu jamaa alikuwa special tangu namuona akiwa mdogo. Sema ndo vile hujui kama atakuja kuwa nani baadaye.
Yeah. Okay.
Diki ni very very special. Yani ukitaka kuongelea Diki unaweza ukachukua kipindi kizima.
Mm. Oh,
Ana vitu vingi sana uniqueness kabisa kabisa.
kweli eh? Basi hongera kwake. Sawa, sisi hivi ndo tumemaliza.
Asante sana.
Kuna lolote la kumalizia katibu?
Lolote la kumalizia ni kuomba tu wadau, wapenzi wa mashabiki wajitokeze siku hiyo ya Ijumaa.
Kama kuna viingilio ndo useme hapa.
Kutakuwa na kiingilio ambacho kiingilio ni 2000.
Mm.
Mechi itachezwa katika uwanja wa Sabasaba.
Mm.
Kwa hiyo tunaalika watu wote.
Saa ngapi? Saa ngapi kwanzia?
Mageti yanaanza kufunguliwa kuanzia saa 6.
Saa 6 mchana.
Kutakuwa na mechi za utangulizi, utacheza Morogoro Veterans dhidi ya viongozi wa Moro Youth.
Mm.
Kwa hiyo ni siku ambayo ni burudani.
Ni burudani.
Kwa hiyo tunaalika
Okay.
Kwa Morogoro inakuwa ni sikukuu yani ya mkoa.
watu.
Mhm.
Na watu wa Morogoro wanapenda mpira.
Basi mimi nani niweze kukosa? Mimi nitakuwepo siku hiyo.
Utakuwepo?
Mimi nani nisiende?
Ni Ijumaa, ni saa 6 mchana.
Mimi nani nisiende? Mimi nani nisiende?
Na Sports Gear, mimi hapa Sports Gear itabidi nipate taarifa yako na udhuru wako.
Nitaleta kwako madam.
Haya.
Morogoro sio mbali, Morogoro sio mbali.
Na kweli Morogoro mbaya. Basi sawa, shukrani sana kwa ulikuwa pamoja nasi. Nikukumbushe tu hujachelewa kama bado hujajiunga na PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz. Tembelea huko ili uweze kupata magari mengi sana ya kutosha. Magari jumla 15 yanatolewa kwa promotion ya Royal Win, huku bodaboda za kutosha zikitolewa kwa promotion ya Royal Sports. Simu ndio usiseme, yani simu kama zote zinatolewa huku kwetu. Kwa kama hujajiunga basi unachelewa, lakini hujachelewa sana kwa sababu mwisho wa mwezi huu ndiko ambapo kuna ile promotion kubwa inatoka kabisa ya kutoa gari aina ya ST kwa promotion ya Royal Sports. Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius. Katibu, tunakutaka wewe kwenye mitandao ya kijamii, alafu tunaitaka Moro Kids kwenye mitandao ya kijamii, tunawapataje?
Ni Moro Kids tu kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa Moro Kids Academy.
Okay. Moro Kids Academy ndivyo ambavyo tutaipata hiyo.
Ndio, ndio.
Sawa, utaki tumpate katibu.
Ndio.
Sawa, Ayubu.
Asante sana.
Mimi Mganda underscore JR kama hivyo.
Basi sawa. PMPL usisahau kututembelea kwenye Instagram, TikTok pamoja na Twitter ukiandika PMTV TZ. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe ili upate taarifa nyingi sana za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunaendelea kukuwekea kwa ajili yako. Chao.